Tunaona ujio wa Kajala design kama umekuja na maneno mengi, lakini pia umekuja kwa kishindo. Of course tumeona katika birthday ya Amara pale Kajala pamoja na Harmonize wakiwa wanaonekana zile tofauti hazipo, wanapiga story, wanahug, wanacheza nini, kiasi ambacho zaidi ya 80% kwamba ni kweli wamerudiana. Ujio wa Kajala kwanza ulikuwa unaufahamu? Na kama ulikuwa unaufahamu amerudi rudi vipi? Ama ndio ile Kajala 3 ndio ambayo imemvuta zaidi?
Kitu asichokijua ni kwamba mpaka Kajala anarudi pale Konde Gang au anarudi kwa Harmonize, Harmonize ametoboka sana. Mwanzo Harmonize alipomhitaji Kajala kurejea, Kajala alihitaji milioni 100 ili aweze kumrudia Harmonize. Harmonize hakuweza kutoa hiyo fedha, wakavutana vutana. By that time Stan Bakora, Mwijaku wanavutana vutana na yule mtangazaji wa Wasafi Juma Lokole. Ndio kipindi ambacho Kajala alikuwa anataka milioni 100. Harmonize akashindwa. Akafika muda Harmonize akaweka milioni 30, Kajala akakataa. Akaweka milioni 50, Kajala akakataa. Akaweka milioni 70, Kajala akakubali. Na alivyokubali aliweka masharti kwamba mimi nakubali kwa milioni 70, lakini nataka nyumba. Kwa maana kwamba sitahitaji tena kukaa na kulala pale Konde Village. Nataka nyumba ili wewe ukiwa unanihitaji unanifuata kwangu. Na haina maana kwamba ukiwa unakuja unanihitaji basi mimi sitakuja pale Konde Village, nitakuja. Kwa hiyo nitafutie nyumba. Lakini baada ya kutafutia nyumba
Nyumba hii ni ya kupanga ama ya kununua kabisa?
ya kupanga, lakini baada ya kutafutia nyumba lazima unitafutie gari nzuri ya kifahari iwe mpya na new model. Ndio ile Defender Discover unayoiona.
Ya gharama,
Yes, almost milioni 500, 600, something like that. Kwa hiyo mpaka Kajala unamwona amerudi, purukushani zimekuwa ni nyingi na mambo yamekuwa ni mengi sana.
yaani pesa imemwagwa.
Of course, of course.
Na haya yote Harmonize anayafanya kwa sababu gani? Anaamini kwamba bila Kajala hatozungumziwa ama hatosogea.
Yeye Harmonize anaamini kwamba pasipo na Kajala yeye muziki wake hauwezi kwenda. Ameshauona muziki huo. Na kama ulifuatilia nyakati ambazo Harmonize yuko na Kajala, ndio nyakati ambazo ametoa hiti nyingi sana mara baada ya kuanza kujitegemea katika lebo yake. Kwa hivyo ndio nyakati ambazo ametoa hiti nyingi sana. Kwa hiyo Konde anachungulia, anaona labda kipindi niko na Kajala ndio kipindi ambacho nimetoa hiti nyingi, na ndio kipindi ambacho kila nyimbo aliyoimba kuhusiana na Kajala imeondoka. Single Again imetokana na Kajala.
Ni utawala wa Kajala ule.
Ndio kipindi Kajala anaondoka anaimbiwa Single Again, I'm single. Si umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia yeye Harmonize aliona upepo wake uko hivyo. Na ndio maana akaamua kufanya jitihada zote kuhakikisha anamrejesha.
Manake ndio maana hakupata uoga wa kutia hela ya aina yoyote, hata kama Kajala ambaye nataka milioni 100, nataka nyumba, nataka gari, nataka hiki, nataka hiki, ni kwa sababu pia biashara yake pia anaamini pesa itarudi.
Kabisa. Yeye anaamini akiweka milioni 200 kwa Kajala, 300 anaweza kupata 1 billion. Hivyo ndivyo anavyoamini.
Watu ambao wanaosema kwamba Kajala na Harmonize wanapendana, ni kweli wanapendana ama yuko mmoja ndo anampenda mwenzake zaidi, ama ni kibiashara zaidi?
Hakuna anayempenda mwenzake. Harmonize anataka biashara yake iende ya muziki, akamate mitandao ya kijamii, TikTok, Instagram, YouTube, kote kule Harmonize ni Kajala. Lakini pia Kajala naye anataka kunufaika kiuchumi kama ambavyo umeona sasa hivi baada ya Harmonize kurudiana na Kajala wanazungumzika ni wao. Lakini pia Kajala amepata kile alichokuwa anakihitaji, fedha, nyumba, gari mpya. So kila mtu yuko kwa manufaa yake binafsi.
Kiufupi pale ni biashara ndiyo ambayo inafanyika, si hakuna penzi la kweli. Maana wengine wanakuambia oh, ni Kajala hata alivyoachana naye anampenda sana Harmonize, Harmonize naye alikuwa na mahusiano na kina Poshi na kina nani, lakini bado akili yake ipo kwa Kajala.
Hakuna biashara pale, ni mapenzi tu. Niamini mimi, wote wako kimaslahi. Kila mtu yupo kwa maslahi yake binafsi. Hakuna mapenzi pale.
Nafikiri Harmonize bila Kajala sasa, bila kufanya hivyo, ni kweli muziki wake hausogei, na maana kipaji chake peke yake hakitoshi.
Sio kweli, ni imani tu. Kwani Harmonize ameanza kutoa mahiti akiwa na Kajala? Harmonize ameanza kutoa mahiti kabla hata hamjui Kajala. Hajaingia katika mahusiano na Kajala, anatoa mahiti. Kwa hiyo kumng'ang'ania Kajala ile ni imani yake yeye binafsi. Mimi sioni kwamba asipokuwa na Kajala hawezi kutoa mahiti. Na unaweza kukuta ule ni upepo tu, labda wakati yuko na Kajala ndio ulikuja upepo wa kutoa mahiti kama yale.
You never know.
Kwa maana hiyo sasa, watu wanazungumza huko mitandaoni, wanazungumza kwamba ukaribu labda wa Marioo na nini ndivyo ambavyo umemshawishi Kajala kukubali, kwa sababu Marioo yuko karibu na Paula na kwa sababu Paula ndiye ambaye alikuwa hamtaki sana Harmonize tofauti na mama yake. Marioo kuna namna yoyote ameparticipate kurudi kwa Kajala kwa mara nyingine ya tatu?
Marioo hahusiki na mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize, hahusiki. Hahusiki kwa sababu wakati wanakutana Marioo hakuwepo, wala hajui sababu za wao kuachana na nini na kila kitu. Kwa hiyo Marioo sio sababu ya wao kukutana, sio kweli. Watu wanaporudiana sababu wanakuwa sio mtu fulani, sababu inakuwa ni wao wenyewe wahusika wanakuwa wamefikia hatua maamuzi hayo. Yeah.
Tuendelee kubaki hapo kwa Harmonize. Sasa maana yake ni kwamba lebo ya Konde Gang sasa hivi ikitokea Ibra akawa amefanikiwa kulipa hiyo bilioni 1 na ameondoka, maana yake tena pale biashara ya Konde Gang inaweza ikawa imeishia pale na Harmonize akawa anaendelea kujisimamia mwenyewe na kufanya shughuli zake.
Biashara haiwezi kusimama kwa sababu Konde Gang ni kampuni. Awepo Ibra, asiwepo Ibra, awepo mtu yoyote, asiwepo mtu yoyote, Konde Gang itaendelea kuwepo pale. Ni sawa sana na Wasafi Record Label. Wakiondoka wanamuziki wote, sio kwamba Wasafi imekufa au itafungwa, inaendelea kuwepo pale kwa sababu msanii bado yupo. Kungekuwa hakuna msanii, kulikuwa hakuna sababu ya Konde Music Worldwide kuendelea kuwepo. Umeelewa? As long as yeye Konde ni msanii, basi jua Konde Music Worldwide ama Konde Gang itaendelea kuwepo.
Watu wakawa na connect dots mara baada ya kukumbuka ule mkataba ambao Diamond aliuposti juzi, wakawa wanasema inaweza ikawa Ibra anaenda kuziba pengo la Mbosso pale na atafiti na itakuwa ni biashara kubwa.
Hisia za watu. Diamond hana fikra hizo. Kwanza Diamond sio mtu ambaye anaendesha biashara zake kimhemko. Ni mtu ambaye anafuata protocol, anaangalia faida, anaangalia kitamlipa au akimlipa. Haendeshwi na hisia za mihemko. Tusitarajie kitu kama hicho.
Mpaka sasa kufikia Mei 2025, game ya Bongo Flava tumeona watu wametoa ngoma zao, matukio kibao, vitu vingi vimetokea. Mpaka sasa ni msanii gani ambaye tunaweza tukasema huyu ndio top artist ndani ya miezi hii mitano ya 2025?
Diamond Platnumz.
Kwa nini Diamond Platnumz?
Ukichungulia nani amefanya show nyingi kwa mwaka huu tu, hata za kimataifa, ni Diamond peke yake. Si unanielewa? Kwa hiyo sioni msanii ambaye unaweza ukamfanyia comparison na Diamond kwa hivi sasa, labda kwa baadaye, lakini kwa muda huu mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe, sioni zaidi ya Diamond Platnumz, bado sijaona.
Ngoma ya watu waliotoka kina Furaha, Me Too nini na hizi zingine zingine zote.
Furaha unaweza kuifanyisha na Komasava, Me Too unaweza kuifanyisha na Komasava. Komasava ni ngoma ya dunia, ni ngoma kubwa, umeelewa? Haimaanishi kwamba Furaha ni nyimbo mbaya au Me Too ni nyimbo mbaya, hapana, zote ni nyimbo nzuri, lakini Komasava ni goma la dunia. Huo ndio uhalisia.
Kwa maana mpaka sasa hivi Diamond ataendelea kushikana pamoja. Hebu tupe top 5.
Ni Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, Marioo, Jay Melody.
Jay Melody yupo ndani.
Yeah.
Listi yako wewe unazingatia nini kutoa listi za wasanii?
Hawa walio numbers zinazungumza. Namba za Marioo ni kubwa, namba za Rayvanny ni kubwa, namba za Jay Melody ni kubwa. Amesikilizwa sana Jay Melody. Watu tu hawamzingatii wakafuatilia namba zake, lakini amesikilizwa sana nyimbo zake. Mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri, Jay Melody huwezi kumsahau. Labda na Mbosso, Zuchu. Yes.